Hili ni pumzisho la Mungu kutoka kwa Andrew Kilulu. Limekuja nyumbani kwako kukwambia kuhusu siri ya kifo na uhai. Kifo na uhai ni majina kama yalivyo majina mengine, umaskini na utajiri, mtoto na mkubwa, mwanamke na mwanamume, mlima na bonde. Ni majina tu katika kuitwa kwake, lakini nia ya kuitwa katika majina hayo, nia ya kuwa na majina ilikuwa ni kufanya mtawala awe mmoja, ni kufanya mtawala awe mmoja kwa jina husika, na mwingine awe ni wa kufanana au msaidizi wa utawala huo. Lengo la majina hayo ni kufanya mtawala awe mmoja milele na mwingine awe ni wa kufanana au msaidizi wa mtawala huyo milele yote. Na siri ya majina au kifo na uhai upo katika maana yake, upo katika maana ya kuitwa kwake. Tazama, unaposema kifo, maana yake ni kisichokuwepo kwa waliopo. Unaposema kifo ni kisichokuwepo kwa waliopo. Narudia, unaposema kifo ni kisichokuwepo kwa waliopo, na ninaposema uhai ni waliopo kwa wasiokuwepo. Narudia, ninaposema uhai maana yake waliopo kwa wasiokuwepo, waliopo kwa wasiokuwepo. Na ninaposema kifo ni wasiokuwepo kwa waliopo. Tena kwa waliopo, ninaposema kifo ni asiyekuwepo au wasiokuwepo milele kwa waliopo milele, wasiokuwepo milele kwa waliopo milele, wasiokuwepo milele kwa waliopo milele. Na ninaposema uhai ni waliopo milele kwa wasiokuwepo milele. Na hiyo ndiyo tafasiri halisi ya kifo na uhai. Na kufanya ni mmoja huyo huyo, ni wewe huyo huyo, upo kwa wasio kuwepo milele, ni mtawala kwa wasio watawala kwa jina ulilo nalo, kwa muonekano ulio nao, kwa sura ulio nayo, kwa umbo ulilo nalo milele. Narudia, ni wewe huyo huyo, uko hai milele yote kwa wasio kuwepo milele yote. Ni mtawala kwa jina ulilo nalo milele yote kwa wasio watawala Kwa jina ulilo nalo, kwa umbo ulilo nalo, kwa sura ulio nayo, milele yote ni wewe huyo huyo. Lakini ni wewe huyo huyo uliye mfu kwa walio, uliokufa kwa walio hai milele. Ni wewe huyo huyo usiye mtawala kwa walio watawala, kwa jina walio nalo, kwa sura walio nayo, kwa umbo walilo nalo. Ni wewe huyo huyo. Kwa mfano, ni hapo ulipo, wewe ni mtu, wewe ni mwanamume, sawa? Wewe ni mwanamume, ni uko hai kwa wanamume wote, uko hai kwa wanamume, lakini wewe uliyekufa kwa wanamke. Wewe ni hai kwa mwanamume, lakini ni uliyekufa kwa mwanamke. Ukitafutwa wanamume wako kwa mwanamke hautaonekana milele. Maana yake umekufa kwa mwanamke milele. Narudi hapa, wewe mwanamume ukitafutwa kwa wanamke umekufa milele. Maana yake ni uliye mfu kwa aliye hai milele yote. Ni wa kufanana na mwanamke, ni msaidizi wa mwanamke, lakini upo hai kwa wanamume wote. Upo hai kwa wanamume wote, lakini ni mfu kwa wanawake wote. Ni msaidizi kwa wanawake wote. Uko hai kwa wanamume wote, na mwanamke ni mfu kwa wewe uliye hai, yani mwanamume. Mwanamke ni mfu kwa wewe uliye hai, mwanamume. Mwanamke ni aliyekufa kwa wewe uliye hai, mwanamume. Hata umtafute vipi mwanamke, kwa wewe mwanamume hayupo milele yote, na anaonekana na umbo lake vile alivyo, lakini kwa mwanamume amekufa, hayupo siku zote, hayupo, na kubaki ni wa kufanana tu na mwanamume, ni asiyekuwepo kwa mwanamume. Ndivyo ilivyo kwako wewe mtoto. Mtoto au wewe uliye mzazi, umekufa kwa watoto wako. Narudia, wewe uliye mzazi, wewe utoto wako umekufa kwa watoto wako, kwa kuwa watoto wako kamwe milele yote hawatakuona wewe ni mtoto, kwa kuwa utoto wako umekufa milele kwa watoto wako. Lakini hapo hapo ulivyo, utoto wako upo milele kwa wazazi wako. Utoto wako uko hai milele kwa wazazi wako. Ni wewe huyu huyu mmoja, utoto wako uko hai milele kwa wazazi wako, lakini ni wewe huyo huyo, utoto wako umekufa au uko mfu kwa watoto wako. Hata mtoto wako autafute vipi utoto wako kwake, haupati.
Hata wewe mzazi umwelekeze vipi mtoto wako kwamba wewe pia ulizaliwa na ni mtoto kama yeye, hata kuelewa, kwa kuwa wewe utoto wako kwake umekufa. Hakuelewi. Hata umpeleke wapi, umfundishe vipi, ujifanye vipi kwamba wewe ni mtoto, uweti vipi utoto kwake, lakini kwake wewe utoto wake ni mfu, utoto wako ni mfu. Kwake yeye anakuona uliyekufa, ni utoto wako umekufa, hakujui milele yote, hakujui. Lakini ni wewe hapo hapo ulipo na kufanya ulipo hapo hapo, una majina yote, ni uliye mfu, usiyekuwepo, usiyekuwepo mtoto kwa watoto wako, lakini ni uliye hai au uliye mtoto, uliopo mtoto kwa wazazi wako, kwa kuwa hata uzae watoto, uweti uzazi, uweti kuwa mzazi kwa kuzaa na watoto, ukaoa na mke, ukazeeka na mvi, lakini kwa wazazi wako wewe, kwa wazazi wako umekufa, si mzazi kwa wazazi wako, ni mtoto milele kwa wazazi wako, kwa kuwa uzazi wako kwa wazazi wako umekufa milele, haupo, hauonekani milele. Ndiyo nakupa siri ujue ya kifo na uhai ni majina kama majina mengine. Naongea na wewe popote pale ulipo, popote pale ulipo, nazungumza na wewe kuhusu siri ya kifo na uhai. Hapo hapo ulipo uko hai kwa yule aliposimama, sawa na upande aliposimama yule aliyemfu. Lakini hapo hapo ulipo ni mfu kwa jina la kuitwa kwako, kwa mwili ulio nao, kwa kila kitu ulicho nacho, sawa na upande yule aliposimama. Ndiyo, mwili wako wote ulio nao wewe mzazi, na kuonekana utoto wako kwa mzazi wako, lakini umekufa mwili, roho na kila kitu kwa watoto wako. Haupo kwa watoto wako, si mtoto kwa watoto wako. Ndiyo, acha nikufurahishe. Imoto, ani uwepo wako wa milele, uwepo wa milele upo tu katika neno hili, katika neno la Mungu, katika neno la Mungu, katika neno la Mungu, na si neno tu, katika neno hili ninalokuambia wewe unayetaka kuwa imoto, unayetaka kuwepo tu katika mamlaka yako, uwepo tu, kwa kuwa utakuwepo mtoto milele kwa wazazi wako, utakuwepo mzazi milele kwa watoto wako. Hautapotea, hautapotea au kupotezwa mahali. Ndio maana niko hapo, nipo hapa kukwambia siri ya kifo na uhai. Ndiyo, najua hapo ulipo ulikuwa unaumwa, unategeshea labda ukifa utapata furaha, utapona. Lakini kumbuka, hapo hapo ulipo umfu na uhai. Unatafuta kifo kipi? Pona leo. Ulikuwa umeparalaizi, unasubiria labda ukifa ufe ndio paralaizi ishe. Pona sasa hivi.
Kwa kuwa hapo ulipo u mfu na uhai. Ulikuwa umezeeka, umepinda mgongo, unasikia maumivu hayo, umepata presha, umepata sukari, umepata kiharusi, umepata HIV, uko hivyo unategeshea. Ukifa ndiyo upone. Ulipo hapo umfu na uhai, na nipo hapo kukupa imoto. Uwepo wako uwe wa milele, popote pale uwepo milele. Na uwepo milele si kuwepo tu, bali katika pumzisho, raha ya milele. Ndio maana nipo hapo kukupumzisha kwenye chochote kilichozidi na ukahisi maumivu kikapunguzwa, kwenye chochote kilichopungua ulichopungukiwa na ukahisi jinsi unavyotaka ulivyo hivyo, na ukahisi labda ukifa wangali umeshakufa utapata uhai, wangali ingali upo hai. Leo hii nipo kukupumzisha, ndio maana nimekupa siri ya uhai na kifo. Usitafute kifo ingali umfu, usitafute uhai ingali uko hai. Saizi ni muda wa kuwa katika pumziko la uwepo wako popote ulipo, kuwa katika raha ya uwepo wako hapo ulipo. Usipungukiwe na ukajisikia kuumia, usizidiwe na ukajisikia kuumia, bali kuishi na kutawala kwa utawala wa uwepo wa kuumbwa kwako, wa uwepo wa kuketi kwako, wa uwepo wa vema ya kuumbwa kwako na Mungu, wa uwepo wa kuishi kwako, wa uwepo wa biashara hiyo. Uko hapo, ulitamani kufunga biashara yako, uko na cheti hicho, unatamani kukichoma cheti hicho, kwa kuwa umeona kuna kitu umepungukiwa, kuna kitu umezidiwa. Lakini ulipo hapo, wewe ni mfu kwa jina la kuitwa kwako. Wewe uhai kwa jina la kuitwa kwako. Nini maana yake? Wewe ni mtawala. Ninaposema mtawala, maana yake uhai katika utawala huo, uhai kwa jina ulilonalo hilo, na wengine wote ni mfu au wa kufanana na jina ulilonalo, ni wasaidizi wa hapo ulipo. Lakini hapo hapo kwake yeye yule, wewe u mfu kwake kwa jina alilonalo, kwa mwonekano ulionao, wewe ni wa kufanana tu na yeye. Lakini vyovyote vile, katika uwepo wa Mungu, wewe ni wa uzima. Wa uzima maana yake wewe ni msaidizi, wewe ni mtawala. Maana yake kwamba wewe ni wa furaha, ni wa pumzisho wa utawala wako, ni pumzisho la utawala wako, ni wa starehe katika utawala wako, yani uwepo wako. Na Mungu anachokitaka wewe uishi utawala, wewe uwe mtawala, wewe uwe mtawala kwa kupata wa kufanana na wewe. Kwa hiyo majina yasikuchanganye katika kutawala. Majina hayakuzuii katika kutawala. Haijalishi mtoto wako anakuona vipi, kwamba wewe si mtoto kwake, wewe umekufa katika utoto wake kwake. Lakini kumbuka, wewe ni mtoto u hai katika utoto wako kwa wazazi wako, na ndio maana siku zote kuwa mtoto kwa wazazi wako.
kwa kuwa ndio uhai wako. Kuwa mzazi kwa watoto wako, kwa kuwa ndio uhai wako. Kuwa tajiri kwa maskini wote, kwa kuwa ndio utajiri wako, ndio uhai wako. Kuwa maskini kwa matajiri, kwa kuwa ndio uhai wako. Usilikimbie jina. Wewe kuwepo, peleka ulichotumwa na Mungu. Iweke sura hiyo uliotumwa na Mungu kwa umbo la kuonekana kwako. Leo hii Mungu yupo nyumbani kwako kukwambia kuhusu siri ya kifo na uhai. Siri ya kifo na uhai iliyokaa katika maana sawasawa na majina ya kuitwa kwake. Ndiyo, ulipo hapo umeitwa majina mengi mengi, ni mwenye hekima, lakini hapo hapo umeitwa ni aliye mpumbavu, ni mwenye akili, hapo hapo umeitwa ni asiye na akili, ni mwema, lakini hapo hapo umeitwa ni mbaya. Nini? Ni majina katika kuitwa kwako hapo hapo, ili kwa nia moja kufanya mtawala akawa ni mmoja na mwingine awe ni wa kufanana na mtawala, ni wa kumpumzisha mtawala, ni wa kumpa raha mtawala, na mtawala ni wa kumpa raha yule aliyemtawaliwa na kumfanya yule mtawaliwa akawa ni wa sura ya raha uliompatia na kufanya naye akawa ni mtawala katika utumwa wake. Naongea na wewe popote pale ulipo, ndio kuhusu siri ya kifo na uhai, na hiyo ndio siri ya kifo na uhai kwa yoyote anayetaka kuwa immortal, asiyetoweka, yupo aje katika neno la Mungu apati imoto au kutokutoweka hakupatikani kokote isipokuwa katika neno la Mungu, na si katika neno tu, bali katika neno hili ninalokwambia, ni katika neno hili ninalokupa, ni katika neno hili ninalokuhubiria, ni katika siri hii ninayokufunulia, upate imoto, upate kuishi, upate kuwepo milele yote, upate kuwepo, si kuwepo tu, bali kuwepo katika pumzisho, kuwepo katika raha. Biashara yako iwepo katika raha, ndoa yako iwepo katika raha, familia yako iwepo katika raha, duka lako liwepo katika raha, wanaume wako uwepo katika starehe, wanawake wako uwepo katika raha. Chochote jinsi ulivyo, kwa kuitwa kwako popote ulipo, uwepo katika pumziko au starehe ya uwepo wake, ya uwepo wako lipo katika neno la Mungu, si neno tu, bali katika neno la uwepo ninalokwambia. Basi na leo Mungu yu nyumbani kwako kukupumzisha, kwamba popote ulipo, ulikuwa hautaki kupona, ukahisi kuna chocho ya kujifichia, yani kifo. Hapo ulipo upo na kifo, huna pa kujifichia zaidi. Ukajua unayo chocho ya kujifichia, hakuna chocho ya kukimbilia zaidi ya wewe kupona, zaidi ya wewe kuwa na utajiri, zaidi ya wewe kutembea, zaidi ya wewe kuwa kufurahi usio na HIV, zaidi ya wewe usio na kansa, zaidi ya wewe usiwe na hicho ambacho unahisi ni kinyongo kwako, bali kupumzishwa. Usikae pasipokuwa na pumziko, yani kwa maana nyingine usizidiwe na chochote wala kupungukiwa na chochote. Na kuanzia sasa na kutamkia kwa siri hii uliyoijua ya kuhusu kifo na uhai. Hautapungukiwa na chochote wala kuzidiwa na chochote, popote ulipo, kwa uwepo wako hapo ulipo. Pokea pumzisho hili na furaha ya kuijua siri ya kifo na uhai katika kupokea pumzisho la wakufanana na wewe na kufanya usipungukiwe wala kuzidiwa na chochote, iwe pamoja nawe popote ulipo.